Na niliharakisha kuokoka. Naweza toka kidogo, naweza fanya hivi, unalegeza. Bwana asifiwe. Ni vizuri tuweze kusimama imara na tuweze kuvaa uniform ambayo inalingana na wokovu. Ningetaka kusoma katika kitabu cha Petero wa kwanza 4 mstari wa 3. Petero wa kwanza 4 mstari wa 3. First Peter, na kama wasomi hapa wasomagi haraka nitajisomea. Wacha nijisomee. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Bwana asifiwe sana. Hiyo neno inatuonyesha ya kwamba kuna mambo mengi tulikuwa tunafanya wakati hatukuwa tumeamini. Tulikuwa tumejiingiza katika tabia nyingi ambazo haziwezi furahisha Elohim. Tulikuwa tunaenenda na mienendo ambayo katika macho ya Masihi ni mambo ambayo si ya kufurahisha, ni mambo ambayo inakashirisha Baba wetu. Lakini neno linatuambia kwamba huo wakati wa kutenda hao mambo umetosha. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka kukuambia wakati wa kufanya yale ulikuwa unafanya umetosha. Wakati huu ni wakati wa kutumikia Baba wetu, ni wakati wa kufanya mapenzi ya Baba wetu, ni wakati wa kukaa tukijiuliza ya kwamba aliyetuajiri, Bwana wetu apewe sifa. Wakati mtu ameajiriwa, ni vizuri aweze kujiuliza mwajiri wake anahitaji nini. Baba wetu apewe sifa. Ukiajiriwa mahali pengine wewe umeajiriwa kazi ya ofisi, na katika ile ofisi ama hiyo kampuni kuna shamba nje. Siku moja ukuje na gumboot uingie kwa shamba na ulimie maharagwe na mahindi, mwajiri wako atasema namna gani? Si atafurahia sana? Bwana asifiwe. Si mwajiri atafurahi? Hawezi furahi kwa sababu kazi yako ile umepewa si ya kupalilia mahindi. Amekupea kazi ya ofisi ufanye mahesabu na ufanye ile nyingine. The same case katika imani, ni vizuri tujiulize ile kazi tunafanya ndio tumeitiwa. Baba asifiwe. Kwa maana tumeambiwa ya kwamba huu ni wakati wa kutenda yale yanayolingana na mapenzi ya Baba wetu. Kazi ambazo tulikuwa tunafanya ama ile mienendo tulikuwa tunaenenda nayo imeshapita. Ningetaka nisome katika kitabu cha hiyo Petero wa kwanza 2 aya ya 9 hadi 10.
Wa kwanza 2:9 na 10 nasema hivi:
Upe microphone ama mnasikia vizuri? Haya, soma.
bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu na watu wa milki ya Elohim, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Elohim, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Asante sana. Baba wetu apewe sifa. Hilo ni jambo ambalo tumeweza kusomewa ya kwamba ni vizuri tuweze kujielewa. Na kujielewa ni kitu ya maana sana. Kama wewe ni mtoto wa mfalme, kuna vile unaenenda. Kama wewe ni mtoto wa president, kuna mahali tukikukuta tutaona haufai. Kama wewe ni mtoto wa governor, kuna mahali tutakukuta tuone haufai. Si duniani tunajua hivyo. Mtoto wa president tukimkuta pale nje anacheza na kamari na wale watu wengine hapo, si tutaona kuna kitu iko na shida. Siku ya leo kuna maneno imetunenea, na siku ya leo tumeambiwa ya kwamba sisi ni mzao mteule, chosen generation. Kitu kimeteuliwa ni kumaanisha ya kwamba kuna kingine kimeachwa. If I have chosen you, ni kumaanisha kama wakati nilikuwa naoa, nilichoose msichana nikamuoa, kuna wengi niliacha. Kwa hivyo kati ya huyo sio kama wale wengine, yeye amechaguliwa. Na sisi tunaambiwa ya kwamba sisi ni taifa teule. Neno linaendelea kutuambia ya kwamba ukuhani wa kifalme. Bwana asifiwe. Mnajuanga hivyo ya kwamba nyinyi mko katika ufalme.
Kizungu inasema royal priesthood. Mtu ambaye ako kwa ufalme sio mtu wa kuenda akikula takataka. Mtoto wa mfalme mkimkuta kwa pipa anatafuta ile mabaki ya chakula, mtaona inakaa namna gani? Itakaa namna gani mtoto wa mfalme ameingia kwa mapipa kutafuta takataka? Bwana asifiwe. Neno linatuambia kwamba sisi tuko katika ule ufalme, royal priesthood, katika ukuhani wa kifalme. Ni ya kwamba wewe ndio haujifahamu, lakini mbingu ikikuangalia, hata shetani na wale maejenti wake wanashindwa, huyu mtu hajielewi, huyu mtu ni nini anafanya? Kwa sababu anajua wewe ni mfalme. Neno inaendelea kutuambia kwamba taifa takatifu. Kwa hivyo kama wewe ni taifa takatifu, tumeteuliwa na tumefanywa watakatifu, ni vizuri tukae hivyo. Ni vizuri tujiulize mienendo yetu kama ni mitakatifu. Neno lingine tumeambiwa watu wa milki ya Mungu. Baba wetu apewe sifa. Siku ya leo nataka tuweze kujielewa, tuweze kujua ya kwamba sisi ni watu, sio watu wa kawaida. Halo? Na tukijua sisi si watu wa kawaida, wakati tunasemeshana na wengine, wakati tunatembea na watu wengine, tutajua sisi ni watu ambao wameteuliwa na sisi ni watu wa ufalme. Sijui wakati wewe unatembea kila siku, wakati mko na majirani, wakati mko na wafanyikazi, wakati mko na marafiki zako, sijui kama wewe unafikirianga wewe hauko kama huyo mtu. Unajua saa zingine unakuta mtu ameongea kitu na huyu mtu hajaamini, na unakuta na wewe unajiingiza katika kunena na kuongea kama huyo mtu. Ni vizuri tujue ya kwamba sisi ni watu ambao wameteuliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapojibishana na mtu, kabla ujibu mtu, jiulize swali, mimi ni nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huyo mtu yeye ako hivyo na ako chini, na yeye si wa ile ufalme tuko ndani yake, yeye hajateuliwa, na unajibishana na yeye, sasa unaonekana wewe ndio hujielewi. Ni vizuri kama watu ambao tumeokoka tuweze kujielewa hata majumbani kwetu na mahali popote tulipo. Na ndiposa nimesema siku ya leo nafurahi nikiongelesha wageni. Pasta mwingine aliongea kanisani akasema ni vibaya sana mtu kupiga bibi yake, hiyo tabia haifai. Baba yetu hafurahishwi na watu wanaopiga bibi zao ama wake zao. Najua bibi za zingine, ukienda Tanzania na mahali kwingine wanaelewa Kiswahili, bibi ni shosho. Sasa ni vizuri tujizoeze kusema mke. Sasa wakati huu pastor alihubiri hivyo, ndugu mmoja alikasirika sana na akatoka kanisani. Akasema pastor ameniingilia, ameongea mambo yangu, ati mimi nachapa bibi yangu. Na akaacha kanisa. Lakini sasa tujiulize, neno la baba yetu litakosa kuhubiriwa kwa ajili ya tabia zako? Si wewe ndio utajielewa ujue kwa ufalme gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watu ambao tumeambiwa, kizungu inatumia peculiar people. Huyu ni mtu ambaye hata walking style yake ana walk na style ya kimungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sijui ukitembea unatembea kwa style gani? Unatembea kama mtu ameokoka? Halo? Wakati uko na wale ambao mko kwa chama moja mahali mnakutana, wewe unaongea namna gani? Kazi yako hapo unapewa kazi gani? Kwa sababu kama umeokoka unakuta ya kwamba unaambiwa dada fulani tuongoze kwa maombi, ndugu fulani tuongoze kwa maombi. Sasa mko na kikundi chenu pengine cha wamama, lakini ukisikia wewe mahali moto imewaka ndio unaitwa. Sasa imagine huyu mtu vile amenifanya mimi, nataka ukuje umkanye. Na sasa wewe ni mumasihi unapewa hiyo kazi. Unajua kazi yako kweli? Bwana asifiwe. Tuweze kujielewa. Ndio hata taifa letu na mahali tulipo tuwe ni watu ambao ni peacemakers. Kuanzia manyumbani kwetu, watu ambao wameokoka si watu wa kupiga mabibi. Watu wameokoka si watu wa kutusi watu barabarani. Watu wameokoka ni watu ambao wako na kiasi. Hata wakati kama huu ambapo tumeingia wakati wa siasa, mtu ameokoka ako na kiasi.
Sio kwenda ukisema huyo ni mjinga sana, huyo sijui anafikiria nini, aende na hizo kura zake akatafuta na huko, sisi tushaamua, sisi hatutaki ujinga. Na sasa huyo sasa sababu naye ni yako na sermon hapo. Bwana asifiwe. Ama sasa ikifika ni kusifu ndiye tunapatia microphone. Anaongea kuhusu vile rehema za baba yetu ziko nyingi na neema. Bwana asifiwe. Tuwe watu ambao wako na kiasi, watu ambao wanajielewa. Na kila mtu ajue kazi yake. Maana katika kanisa tuko na ile kazi tumepewa. Kazi yetu tumeambiwa, kazi yetu ni kuomba. Ombea serikali, ombea viongozi, ombea politician. Lakini hakuna mahali umeambiwa uende umpiganie. Wakati huu watu wengine watarudi kanisa siasa zikiisha. Ashaangusha mtu mangumi, ashafanya hivi. Siasa ikiisha ndio atakumbuka hiya. Mimi nilikuwa mshirika wa Makunga. Pastor, hata hiyo ulisikia, unisamehe, ni watu tu walinikosea. Mimi ni gari nimeokoka. Bwana asifiwe. Tuwe watu ambao wako na kiasi. Kabla tuingie kwa mtego tujue kwamba imani yetu na maandiko inatuambia nini. Tuko na vijana katika kanisa, tunasema vijana wakae vizuri, wakuwe kielelezo kizuri. Ukiwa shule, ukiwa mahali huko, uwe kielelezo kizuri. Na hayo mambo unapokuwa nayo yatakusaidia hata katika ujenzi wa taifa. Huku nje amani imekosekana, tunahitaji watu wa kuweka amani. Na amani inapatikana kwa baba wetu katika maandiko. Sasa wewe ukikuta watu hajui Mungu, watu hajui baba wetu wakipigana, na wewe useme piga kofi, kama kuna kijana mwingine. Kijana mwingine alitembea kwa soko akaangusha matunda ya mwingine, kijana mwingine wa kanisa akasema piga ya kofi. Sasa si huyo ndio angemwambia hakuwa anataka msamehe. Unajua mtu anaweza kosea, lakini wewe kama wewe ni wa kanisa ndio unaakisha moto. Jirani wako akikosana unasema hata wewe uko mvumilivu sana. Mimi mtu hawezi nifanye hivyo. Hata uko na nguvu. Alikwambia hivyo na ukamwachilia tu hivyo. Mambo mengine mimi siwezi fanya. Bwana asifiwe. Wacheni tu watu ambao wameokoka. Tusimame vizuri. Na saa zote tuwe tunajiuliza, mimi ni nani, nafaa kufanya nini? Kwa sababu tukijifahamu utakuwa una play your role. Ushaiona timu ya mpira, goalkeeper ameacha goli wazi. Anasema yeye anajua kuingiza bao sana. Anakimbia mpaka pande ile. Na mpira imekuja pande hii, kutakuwa namna gani? Mpira imeletwa pande hii na yeye amekimbia huko akingojea bao aingize. Si bao zitaingia tu hata pole pole tu bila nini, bila mtu, bila stress. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mahali unaachilia bao usiingie. Pengine wewe haujui mahali unafaa kucheza. Unakibishana na wengine na kila mtu amepewa kazi yake. Tuliona hata wale walipewa talanta 5, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1. Kwa nini wote hawakupewa talanta 5? Kila mtu amepewa kulingana na uwezo wake. Na baba wetu amekuita katika imani akijua ya kwamba uko na kazi utafanya. Ni vizuri tuwe na bidii katika kanisa. Ukisoma katika kitabu cha Wafilipi 3 aya 6, utasoma kuhusu Paulo vile alikuwa na bidii katika kutesa kanisa. Paulo, maandiko inasema ya kwamba Paulo hakuwa anatambua kama wewe ni bibi ama ni bwana. Ile mnasema ati gender sensitive, ati sasa mama ati wapelekwe pole pole. Anakushika, maandiko inasema alishika wamama na wazee wote anaweka nini? Ndani. Alikuwa na bidii sana. Na wakati alikuja pande hii nyingine katika imani akawa na bidii sana. Bwana asifiwe. Masihi siku ya leo anatafuta watu kama hao. Nisomee katika Tito 2:13-14. Watu ambao wako na bidii katika kazi ya Bwana. Hakuna mtu aliitwa hapa akuje usingizi. Najua kuna watu wako na kipawa ya kusikiza. Kipawa yake ni kusikia na kutulia. Sijui wachungaji watatuambia kama kuna kipawa kama hiyo ya kutulia na kuangalia mambo ikiendelea. Jioni unasema kanisa ilikuwa mzuri. Katika Tito 2:13-14
Inasema hivi, tukilitazamia tumaini lenye baraka na Mafunuo ya utukufu wa Masihi Yeshua, Elohim mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wenye milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Baba wetu apewe sifa. Katika hiyo Wafilipi, umesoma Wafilipi 3?
Tito ndio 2:13-14.
I mean Tito. Tito 13:14. Ni vizuri tuweze kujua ya kwamba kuna kazi ambayo baba wetu aliweza kufanya, na katika hiyo kazi tunasikia Masihi wetu ambaye ni mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa Elohim, aliweza kufa na akaja kwa ajili yetu. Hilo ni jambo ambalo tunafaa kwanza tuweze kuona ya kwamba jambo la mtu kukufa, jambo la kutoa mwana wa pekee akaja, tujue ya kwamba sisi ni wa dhamana sana. Sasa hii hata wacha mambo ya kutoa mtoto, hata kuchinja mbuzi, mtu akija mbuzi yangu nichinje tu juu yake, hiyo si sacrifice? Hiyo si nimejitolea? Yes. Mwingine hata kuku hawezi chinja. Lakini tunaona ya kwamba mwana wa Elohim alitolewa kwa ajili yetu ili tuweze kupata wokovu. Na neno la aya ya 14 inasema hivi, ambaye alijitolea nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Praise the Lord. Wale walio na bidii katika mambo nini? Mema. Sasa wewe uko na bidii gani? Katika wakati uliitwa, wewe ni kazi gani unafanyia baba wetu? Wewe ni kazi gani ambayo unafanya ambayo Masihi akiangalia anaona ya kwamba kuna kazi umemfanyia? Ama wewe ni yule ambaye aliachiwa talanta moja akasema wewe unafuna mahali hujapanda, wewe mambo yote ni yako. Akazika akasema huyu hata ananijaribu. Sasa vitu zote ni zake, ananiambia nizalishe nini? Akazika. Lakini neno linasema ya kwamba Masihi alipokuja, kizungu inamuita wicked, wicked servant. Wicked kwa Kiswahili ni mtu mgani? Eh? Ni mtu mdhalimu. Kwa hivyo tunafaa kuwa na bidii. Ndio maana nimesema hakuna kipawa cha kukaa chini. Ati mimi niliitwa makunga, sasa mimi hakuna mtu huwa anakosea. Mimi nakaa tu hapo, mchungaji akihubiri namwambia umehubiri vizuri. Jioni kanisa liko namna gani? Tulibarikiwa sana. Bwana asifiwe. Hiyo haitoshi. Kuna bidii na ni lazima ujue unafanya kazi gani. Hata kazi zingine hazigharimu mambo mengi. Kama sasa viti kama hizi tumekuta zimepangwa. Si hata unaweza jitolea wewe unapanga viti kanisani. Ama hiyo si huduma? Hello? Yes. Ni vizuri ujiulize unafanya kazi gani katika kanisa. Unafanyia baba wetu kazi gani? Na usilinganishe talanta yako na mwingine. Neno linasema ya kwamba kila mtu amepewa talanta kulingana na uwezo wake. Kwa hivyo usijilinganishe na mwingine. Kama wewe ukisimama unaweza kusifu nyimbo mbili, mwenye anasifu tano achana na yeye. Juu wewe hautaangaliwa. Masihi akikuja kukumakia hataangalia yule mwingine, atakuangalia kulingana na uwezo wako. Na mtu asikutishe. Ati wewe hata ukipatiwa sermon unaongea tu dakika 20. Mimi naweza ongea wana wa, asikutishe. Talanta yako imefika wapi? Na utaangaliwa na yeye. Kama mtu akisema nikiongoza kigosho inaendanga vizuri, wewe kigosho yako inaisha mahali inaenda unaisha nguvu. Hapana, jua ya kwamba Masihi amekupatia hiyo. Unajua saa zingine mtu anakatwa mizizi na wengine. Ati wewe hiyo afadhali uachie wengine. Hiyo nani amekwambia hivyo? Mahali unaweza unafika, baba yetu ameona ufike wapi? Hapo. Na atakuangalia kazi yako kulingana na mahali amekupea. Masihi hawezi kukupatia talanta mbili alafu akija adai 10, atadai ngapi? Atadai 4. Double. Praise the Lord. Ukipewa talanta mbili, Masihi akija atadai 4. Sasa mwenye alipewa 5, kama amezalisha mbili ako na 7, Na wewe ulipewa mbili, uko na nne, uko mbele yake. Sijui kama unajua hiyo mahesabu. Kama umepewa talanta mbili, umezalisha double ziko nne. Mwingine alipewa tano, amezalisha mbili yako saba. Huyu ako chini yako. Kwa sababu Masihi anataka double. Kwa hiyo ni vizuri ile kazi umepewa ujiulize, am I doing double? Nimezalisha kitu bila kuangalia wengine. Ukiangalia wengine utaona kama uko chini. Na wale ambao wako na talanta 10, uangalie usiwe kama ule sungura. Kuna sungura ambaye walikuwa wanaenda mahali. Ni hadithi, hiyo ni hadithi, mlishike vizuri. Usiulize kama sungura wanaongeanga. Sasa sungura walikuwa wanapoza msichana mahali. Acha niwapatie tu hadithi hata kama pengine I hope sitawakwaza. Alafu akaona wanaenda na chameleon, kinyonga. Sasa alikuwa anaenda anapumzika. Ndio anajua chameleon kabla ifike huku nitakuwa nimefika. Naye chameleon kumbe imejifukia kwa mkia. Sasa wakati alienda kukalia kiti akaambiwa na chameleon, usinikalie, nimefika. Sasa nani alichukua msichana? Si ni chameleon. Sasa na wewe umepewa talanta 5, unashinda ukiangalia wa pili, huyu naye ako mbali. Huyu hata hajafika 5. Kumbe amefika 4, karibu afike 5, amefika maradufu na anaongeza. Sasa ikifika pale mwisho utakuta uko nje. Bwana asifiwe. Baba yetu abariki sana. Sitaki kuongea mengi na nimesema ya kwamba leo kuna mambo mingi, lakini hata hao kidogo nafikiria nimeongea kitu. Tuwe watu ambao wameokoka katika manyumbani, mahali tunafanya kazi, tuwe watu ambao wako na mfano mzuri. Hata serikali ikikuita mahali unaheshimika. Unajua kuna mtu mwingine hata chifu akienda anaona, huyu si ndiye alikuwa amepigana jana na yule jirani yake, atuwe wa kanisa. Bwana asifiwe. Ni vizuri hata injili inaheshimiwa, hata serikali ikikuona umeokoka inaheshimu, inajua tunafanya kazi nzuri. Kwa hivyo tuwe watu wazuri, tuwe watu ambao wanajua kazi zao ambazo tumeitiwa na baba wetu, na hatimaye tutaweza kurithi ule ufalme ambao tunatarajia. Kwa majina yangu naitwa Pastor Stanley Mungai, nimetoka pande ya Nairobi na nilipewa salamu zenu na mke wangu, mmezipokea? Pia kanisa ilinipatia salamu, mmezipokea?